Hapa.
It is confirmed. Hey, sasa hizi ni gani? Wacha hizi bwana. Wacha bwana.
Mambo ya tatu, tunakuja kwa mtu ambaye anaitwa secretary.
Haya.
Huyu mwanadada,
Daktari amefikia. Amefanya nini daktari?
Huyu mwanadada,
Daktari, daktari, daktari.
tulia, tulia,
Wacha nikwambie.
Si utulie na wewe.
tulia.
Ngoja kwanza, nitulie aje? Nitulie aje? Daktari, wewe pia fanya kazi ilikuleta hapa.
Ndio.
Daktari, unajua ni venye sijatembea na mashini yangu.
Fanya kazi ilikuleta hapa na usiingilie tu kila.
Nini inaendelea hapa? Nini mbaya? Shemeji wachana yeye.
Nitaua.
Sheni nini wachana yeye?
Acha vita bro.
Walai, walai.
Shemeji wachana yeye.
Sikudanganyi.
Tulia bro.
Shemeji wachana yeye. Nyumba yangu. I will not allow that to happen. I will not allow that. I will not allow that to happen.
Maana ile pesa yenye ulinitumia nipeleke simu, sikupelekwa, walikula.
Eh?
Sawa, twende ukamfungulie kwa nyumba.
What?
Twendeni kwa mfungulia kwa nyumba.
Yaani hadi mtoto wangu mnamdhulumu.
Twendeni kwa nyumba.
Mnadhulumu hadi mtoto wangu. Walai leo mnahama. Leo mnahama. Mnadhulumu hadi mtoto wangu.
Can you repeat?
Repeat?
Usiogope.
Auntie alilala kwa bedroom ya mama.
Dadi alikuwa.
What? Dadi alikuwa?
Eh.
Kila siku amekuwa akilala kwa bedroom yangu. Mimi ni mwanamke napendwa, vile familia yangu kwa hizo miaka zote 5 nimearrive, bado tunapendana, mume wangu hanicheat, mama yangu ananipenda, my sister, my nilipigia mpaka my direct.
Eh.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power. So guys, mambo ilichemka tukashindwa kuongea, lakini nimeshapigia daktari. So guys, anakuja. Yupo njiani, yupo almost kufika. Nimeona tukae chini tena tujaribu kuelezana. Kuna mambo inaanza kutokea 1 2 3. Huyu jamaa alikuwa na hasira sana akisema, "Wewe mamamuko ni sumu." Tunataka kujua sumu inatokea wapi. Mambo vipi?
Mambo poa, niko fiti.
Uko fine? Mnataka kuenda kuona go down?
Taenda.
Mtaenda. Mambo namna gani?
Mambo iko poa.
Unanishangaza. Kuna mambo nataka kujua kukuhusu. Lakini najua tuko hapa, tajua tu mambo namna gani.
Siko poa.
Bado uko poa, nakuelewa, lakini daktari anakuja na atakuwa saidi yako, atakusaidia.
Asante. Thank you.
Mambo namna gani?
Poa bro.
Uko fine?
Siko fiti.
Hauko fiti? Naona uko na hasira sana. Na kuna kitu nilisikia akisema ama mkwe wapenzi ama mshaongea before.
Nimejaa ngori.
Tunaweza tengenezea hapa.
Unaweza tengenezea hapa. Mambo namna gani?
I'm worried.
Wewe ndio the cause of the problems.
Which problem?
I don't know. Let's get started.
Bado nauliza ati which problem?
Watu wangu, mambo hapo inachemka. Nitafanya aje? Nitaweka hii hapa. Itashika hii side. Acha niweke hii side.
Bado nasema ati which problem?
Aha, alafu hii nitaweka hapa, itashika hii side.
Joker.
Sorry.
Big joker.
Aha. So guys, jua inatutandika kipara, uso, wapi kila mahali. Wacha tujaribu kuongea tena kama tutaelewana. So, hata huku tuambie jina yako bwana.
Kwanza nimesikia unaleta daktari. Ni daktari wa
Si unyamaze, si unyamaze. Huyu ameuliza swali, wewe
Mimi hata nataka nimeamua naenda kuchukua ng'ombe yangu.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Umeenda sana.
Nyamaza, nyamaza kwa sababu hata wewe ndio umetuweka kwa hizi shida zote.
na kukalia ng'ombe mbili. Chokora.
Mimi saa hii hata nafaa kuwa kazi. Nimekuja hapa kwa sababu yako.
Hata mimi nafaa kupanda jet ya leo nifike London.
Eh? Eh? Na bado unaongea unasema nini?
Niko busy sana.
Eh?
Mara anaenda Mombasa, mara anaenda London.
Unasema nini?
Which is which?
Anauzia watu uoga na hana kitu.
Wewe joka.
Ako na nini huyu?
Sa bro venye umeuliza, unajua mimi ni mtu composed sana.
Hizo
Mimi naitwa Joash Omolo. Mimi ni Mjaluo. Unanisikia?
Original.
Mjaluo original. Na mimi ni mtu mwenye anakuwa na mashughuli zake.
Yes.
Hata saa hii hapa, hii saa yenye na West, sijui na West kwa maana gani, kwa sababu mimi nilikuja hapa, huyo mama Sharon ananipigia, eti nikuje hapa sijui kuje tutengeneze maneno sijui ni maneno gani. Mi msichana wake nilishachana na yeye na alisha move on. So simtaki.
So wewe umtaki.
Kwani ni nini siri? Mimi simtaki.
Bro, nini imekukasirisha? Uko na hasira ndani yako bana.
Simtaki. Eh? Mimi niko na hasira because of mama ya huyu, mama ya huyu.
Alifanya nini? Mama alifanya nini?
Hmm? Kwanza huyo mama first thing, huyo mama ni mchawi.
Ah?
Ni mchawi mkubwa sana.
Kwa nini unaita mamangu mchawi?
Mamangu si mchawi.
Mchawi.
Kwa nini unaita mamangu mchawi?
Mamangu si mchawi.
I can confirm it.
Ni mchawi na nini?
Na hebu wacha ongee, wacha ongee.
Mamako ni mchawi, I can
Mchawi
Labda ndio shida
confirm it.
na nini?
Hmm?
inanipata.
Hata kama nakuheshimu lakini lazima nikwambie tu kweli.
Wacha ongee.
Watu wa mama.
Mamangu ameroga nani?
Hmm?
Eh?
Lazima tu nikwambie ukweli. Huyo mamake tena ni sangwenya mkubwa sana.
Hey!
Alikuroga.
Hmm?
Sangwenya ndio nini tena?
Sangwenya mkubwa sana. Huyo mama unajua kuna vitu zingine hata zina nini tu.
Sangwenya ni nini?
Hata mimi ananipigia simu
Eh?
Mamangu.
Ngoja kwa wewe
sasa.
Sangwenya, wewe unajua Sangwenya?
nyamaza.
Wewe.
Ona huyu jamaa unajua eh?
Hamtaharibu jina ya mamangu hapa.
Ngoja nikwambie.
Hiyo daktari ni ya nini?
Wewe.
Hata ningekuacha.
Nyamaza tu wewe nyamaza.
Hautaharibu jina ya mamangu nayo itaharibiwa kama nimekaa.
Nyamaza. Nyamaza. Hmm?
She's my mother.
Bro, kwa heshima ya yake, kwa heshima ya Brenda.
Ya Brenda.
Hmm? Just want to say the truth. Mimi Kuna hata siku mamake amewahi nipigia simu, hata after Sharon ametoka kwangu, mamake huwa bado ananipigia simu, namtumia pesa. Naona? Na mimi ndio niko na watoto, watoto nalea, eh? In fact, mimi niliambia Sharon, mimi nilisha move on. Mimi niko na bibi, niko na watoto. Wewe tulia.
Ati uko na bibi?
Kwani wewe?
Ati uko na bibi?
Ni wewe?
Bibi yako ako wapi?
Eh, wewe ni bibi yangu.
Who is your wife na yuko wapi?
Wewe ni bibi yangu. Brother, mi hapa nilikuja tuongee story ya Sharon, nimalizane na story ya Sharon leo. Story ya bibi yangu hiyo ni ya kwangu.
Tuachane nayo.
Eh, hiyo ni ya kwangu.
Sawa.
So, nataka leo wenye umesema unaita daktari, ita daktari. Sharon si anasema hajai lala na huyu.
Daktari ya Kenyatta.
Daktari amupime. Eh? Daktari amupime. Kama hajai lala na yeye, kama hajai lala na huyu, basi tutajua tu kweli hapa.
Ananipima nini? Kwani ako na temperature ya body count? Ananipima ananipima nini?
Tutajua ukweli hapa.
Ya Kenyatta.
Kuna mali ebu kidogo, ebu kidogo.
Tulia.
Kuna mali umesema hapa mamangu ni mchawi. Hakuna mtu anaweza furahia kusikia mtu akiongelea mama yake.
Kwa sababu nilimwacha.
Your mother is a witch. I can confirm it.
Ameroga nani? Mamangu ameroga nani? Mbona hajaturoga sisi?
Alinirogea watoto. Mtoto wangu ule mdogo alikuwa mgonjwa kwa sababu ya mamako.
Huyu mwenye nililipia
Wewe uko na pesa ya kulipia mtu si wewe.
Kuna siku mama yake anakuja kwangu kama si huko, anakuja kwangu.
HK.
Na vile alikuja kwangu akaguza tu mtoto yangu.
Tulia kidogo aongee.
Yeye hana right ya kuja kuona wajukuu wake.
I have two kids.
Yeye hana right ya kuona
I have two
kids.
wajukuu.
Tulia wewe, unajua nini? Hata unajua wenye hao watoto wanakula.
Kama mamangu ni mchawi, mamako ni mchawi.
Huyu ni kumbavu gani huyu?
Hata mamako ni mchawi.
Huyu ni kumbavu gani?
Kama mamangu ni mchawi, pia mamako ni mchawi.
Mimi mamangu ni mchawi,
Toeni jina ya mama yangu hapa. Toeni jina ya mama yangu hapa.
Umeona hata mamangu?
Mamako pia ni mchawi.
Msichana takataka gasia kabisa. Wacha nikwambie.
Pole.
Toeni jina ya mama yangu hapa.
Wacha nikwambie. So, on that day nilirudi nilitoka from job. Nikaambiwa ati mama yake alikuja kuona watoto. Nakwambia watoto waligonjeka. For around one month. Kama watoto wako tu wagonjwa, wako tu wagonjwa.
Hiyo naye hapana.
Ngoja kwanza.
Mama, mbona hajai nirogea mtoto mimi?
Hapana, aje si anaroga watoto wangu,
Hapana, usijaribu kuita mamangu ni mchawi.
Huyo mama yako hapana, mimi sitaki.
Usijaribu kuita mamangu ni mchawi. Kama ndoa imewashinda, vile pia mimi yangu naona imesambaratika. Mamangu msijaribu kuita mchawi.
Na asiwahi nipigia simu, asiwahi kuja kwangu basi.
Babe, huyu ni nani?
Kama mtaka kuniletea ujinga hivyo.
Who is this? Hebu ita security, huyu ni nani?
Security wa kufanya nini?
Huyu ni nani?
Security wa nini? Funga mdomo.
Huyu ni nani?
Wewe tulia.
Wewe ni ujinga bro.
Huyu ni nani?
Karibu daktari.
Nakusalimu.
Wewe naye uko na shida.
Karibu. Umefika.
Uko na shida. Ya got a big problem.
Who is this?
Salimia, unaogopa?
You know, I normally see these people in political rallies. Goon. Is this a goon? Huyu ni nani?
Nani amemuita?
Huyu ni nani? We ni nani? Salimiwa tu sijui.
Salimia watu ujue.
HK.
Huyu ni nani?
Okay, so
Tulia kidogo tu bro, nakupea nafasi. Daktari, naomba uketi hapa.
Ati?
Asante. Huyu ni mtu wa daktari.
Na we nikuulize.
Eh.
Hao watu unatoa wapi?
Hata mimi sijui.
Nani alinipigia simu?
Acha nikuwekea hii daktari, utuambie kitu kidogo hapo.
Babe, Who is this?
Ndio HK.
Nitaomba kila mtu atulie kidogo tu. Daktari amekuja kwa muda mfupi, tunampea nafasi yake. Yeye akimaliza yake ataenda.
Ndio.
Tuendelee.
Acha nipigie security yangu.
Pigia security yako. Piga. Ule kijana ndio security. Kale kijana kadogo.
Who is this?
Daktari, poa sana.
Naam, HK vipi? Ndio.
Karibu. Nilikwambia Brenda nakuhitaji na amefika.
Ndio.
Brenda, Daktari Mwanga.
Pia mimi nimefika.
Umekuwa unamuona tu kwa videos nini online.
Yeah.
Leo unamuona.
Asante sana. Asante sana daktari.
Ndio.
Nimekukaribisha hapa.
Asante.
Nimekuwa na mambo mengi.
Ndio.
Nilisafiri kutoka ng'ambo.
Ndio.
Kurudi nimepata vitu haziko vile nilikuwa natarajia.
Ndio.
Lakini kulingana vile nimekuwa nikikuona, niliambia HK ya kutafute if kama inawezekana, ili ukuje nione kama unaweza saidia ndoa yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Juu nasikia uchungu sana.
Ndio.
Pesa zangu, biashara zangu sijui zinaendelea aje.
Ndio.
Dada yangu, yani mambo haiko sawa.
Ndio.
Naomba tu usaidizi daktari.
Ndio, na mimi nimekubali, nimeitika mwito na nimetoka moja kwa moja hadi Tanzania.
Asante.
Nilikuwa Tanzania siku 2.
Asante.
Sasa ndio nimefika na nashukuru Mungu.
Asante.
Kwanza kwa hii familia mambo ambayo inafanyika hapo ni mazinga umbwa. Hapa ile mambo inafanyika hapa Brenda, ni mambo ambayo si ya kawaida.
Hapa visa ambazo zinafanyika kwa hii familia hadi nashangaa. Mimi kama Daktari Mwanga, mimi nashangaa. Nashangaa. Ile tabia iko na hii familia sijaiona. HK.
Yes, daktari.
Ile tabia iko hapa inanishangaza. Kwanza.
Dakika kidogo tu daktari.
Ndio.
Okay, mimi kwa sababu niko na haraka, angepima tu kama Sharon walilala na huyu jamaa.
Wewe tulia, wewe ni mgeni kwangu
Oh, nataka tu kuona kama walilala na yeye.
Nataka tu kujua.
Wewe ni mgeni na unanipanga kwangu.
Hiyo ndio kitu nataka kujua.
Atakufanyia. Daktari, kuna request yako nayo, lakini naomba ukimaliza mambo yako utamfanyia kabla uondoke.
Ndio.
Nataka kujua kama bibi yake alilala na shemeji yake.
Ndio.
Just want to confirm something.
Wewe
Sawa, atakufanyia. Sawa.
Kwanza ningeanza na huyu mwanaume.
Yeah?
Huyu mwanaume.
Yupi daktari? Bwana ya Brenda ama?
Huyu bwana ya Brenda.
Aha.
Huyu ni mtovu sana wa nidhamu. Huyu mwanaume ana tabia. Huyu mwanaume ni malaya.
Unasikia? Daktari confirmed wewe ni malaya.
Daktari, uendelea tu. Nataka kuna point na ngoja.
Ndio.
Wewe uko na yako na ngoja.
Yeah.
Huyu mwanaume aliachiwa na Brenda nyumba, lakini akageuza nyumba kuwa kama lodging. Kazi yake ni kuleta wanawake na kulala. Amelala na kila mtu kwa ile nyumba, ikiwepo anti ambaye ni mfanyikazi.
Ai we. Ai we.
Brenda, bado hujashtuka, nilikuambia hii familia.
Ati mpaka na nani?
Amelala mpaka na mfanyikazi Na mfanyikazi yule anti akona mimba.
I don't guy.
Na aunti yako wapi? Huyo aunti yako wapi?
Amekula kuku, akakula kifaranga, hakuna
Brenda. Aunti yako wapi?
Mpaka mayai.
mtu amekula mpaka mayai amemeza.
Aunti yako wapi?
Bro, kaa tu hapo, mambo hapa ni mingi.
Babe, ni nini unalia?
Relax. Relax. We.
Nimekuambia ile maovu inatendeka kwa hii familia imenishangaza.
Daktari, endelea.
Haya.
Sorry about all this.
Pili, dadake akiwa ng'ambo amelala na dadake huyo ako hapa.
It is confirmed. Hey, sasa hizi ni gani? Wacha hizi bwana. Wacha bwana. Tulia.
Wewe nini mnaangalia nani?
Wewe, wallahi. Nakuua leo. Sikudanganyi. I'm going to kill you.
Nitakupiga risasi.
I'm going to kill you. How can you sleep with my wife? Unalalaje na bibi yangu? Eh?
Nitakuwekea risasi mbili wewe.
Unalalaje na bibi yangu?
Wewe ndio uko na nini? Kila mtu wewe.
Unalalaje na bibi yangu?
Sasa tu unaamini huyu chokora.
Wallahi.
Bro, kaa hii side, kaa huku, kaa huku, kaa huku.
Wallahi, wallahi.
Kaa hapa shemeji.
Kaa kwa hii.
Kaa hapa.
Ama ukae hapa katikati.
Na wewe ukikuja kwangu nitakuwekea risasi next time.
Risasi imetoka wapi?
Shemeji kaa hapa.
Relax.
Brenda, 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 Brenda.
Kaa hapa. Kaa hapa. Kaa hapa.
Tulia.
Kenye naenda kufanyia huyu jamaa, hata wewe utaamini.
Kaa hapa.
Wewe nitakuwekea.
Na we Sharon, we Sharon, how can you?
Bro, relax. Daktari ako hapa atafanya hivi vizuri.
Unaweza acha watoto wako, unaweza acha watoto wako, unakuja kulala na malaya.
HK, ni uchungu sana.
Usipigane bro.
Wachana na yeye shemeji.
JHK,
Wachana naye.
Yes.
ni uchungu sana.
Wachana naye.
Acha nimwambie ukweli,
Sharon,
Wachana naye, ni mwanamke malaya, wachana naye.
ni uchungu.
Kaa hapa.
HK,
That's the lady bro. Yes, daktari.
Kaa hapa.
Huyu mwanaume anasikia
from today,
Kaa hapa.
uchungu.
from today,
Namuelewa.
Amesikia uchungu.
wewe sio bibi yangu tena. Nenda lala nao malaya wako.
Kaa hapo bro.
Takataka. Jaona mtu mjinga kama huyu.
Kaa hapa. Si unataka daktari akwambie? Ashasema. Kaa hapa.
Kenye nilikuwa nataka daktari ya confirm, asha confirm bro. So mimi story yangu na Sharon is over. Na wewe?
Ah ah, wacha bro. Nakuelewa, najua uko na hasira.
No, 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 no.
Relax.
Hata kama ni wewe unaweza feel aje? Mimi naachwa na watoto wawili wadogo. Alaje watoto kama ni wadogo. Hmm? Hmm? Sasa niko na 3 years na hao watoto. Nikilea hao watoto na yeye anafanya malaya yake. Anaenda analala na bwana ya sister yake. Hmm? Which kind of witch is that?
Mbaya.
Hmm? Hmm?
Extra witch.
Na hata mama yake hawezi mkataza, hawezi mwambia kitu. Hata kama ni wewe ungefeel aje? Eh?
Vibaya.
Ungefeel aje?
Nakuelewa bro.
Hmm? Hmm?
Relax.
Hmm? Sharon, Sharon, wenye uliniacha na mimi pia.
Guys, what is this?
HK, LK, HK nilikuambia
Hii ni gani?
Asi uliniacha?
Ile maneno iko kwa hii familia.
Story ya wife bado sijaongelea.
HK.
Is she the one?
Hapana.
HK.
Sijaongelea story ya wife.
Mlikuja kunipangia njama ya kuniua.
Sharon, Sharon,
HK.
Nani anataka kukuua?
Sharon. Unadhani wewe ndio unajua kufanya maneno ya umalaya?
HK.
Yes, daktari.
Watoto wako sawa.
Nilikwambia hii familia iko na laana.
Kaeni chini.
Ako wapi Madam Boss?
Ni mimi nimeomba daktari akuja hapa.
Ati kaa hapo, Hebu kiti hapa. Saidia kiti moja bro. Acha nitoe kiti moja hapa.
Huyu kijana akuja akae hapa. Huyu.
Kaa hapa. Daktari lazima ukae hapa.
Ule.
Oh, ile.
Ule kuja kaa hapa. Wewe kuja.
Kuja hapa.
Sikuja ukae huko ama usikii maneno.
Kwani umekuwa muoga tena?
Okay, unajua siamini.
Wewe si mwanaume unalala na wasichana
Kaa tu pale.
Kuja hapa, kuja ukae hapa.
wengi. Nadhani watu ni wajinga.
Hii familia HK imelaaniwa.
Wah.
HK, hii familia imelaaniwa.
Yes, daktari.
Hiyo nilikuwa mambo ya pili. Mambo ya tatu tunakuja kwa mtu ambaye anaitwa secretary.
Haya.
Huyu mwanadada.
Daktari amefikia. Amefanya nini daktari?
Huyu mwanadada.
Daktari, daktari, daktari.
Tulia.
Wacha nikwambie.
Tulia.
Si utulie na wewe.
Tulia.
Ngoja kwanza, nitulie aje? Nitulie aje? Daktari, wewe pia fanya kazi ilikuleta hapa.
HK, hata wewe ni venye sijatembea na
Ndio.
Fanya kazi ilikuleta hapa na usiingilie tu kila.
mashini yangu.
Bro, acha daktari aendelee. Si amekusaidia kujua bibi yako analala na
HK.
Aongelee maneno zingine.
Acha nikuja kwa secretary.
si acha aongee.
Anataka kuongea nini juu ya secretary? Amefanya nini?
Haya, HK, nimewacha.
Yes.
Brenda. Brenda. Mambo ya secretary nimeacha.
Ndio daktari.
Haya.
Daktari, mimi naomba uongee kwa sababu
Kuna shida.
Sitaongea.
Hapana, mambo ya secretary huyu sasa asiongelee mambo yake.
Daktari, daktari, naomba shemeji, ni mimi nimeita daktari kwa sababu ile mauchungu
we mbona wewe jamaa anashika shika tena secretary.
Mnataka niseme ama niseme?
Bwana, wacha mchezo.
kidogo tu
Unataka niseme daktari, niseme before useme. Najua kitu nataka kusema, niseme.
Sema, sema.
Huyu ni bibi yangu. Ni bibi yangu.
Daktari ni hiyo.
Mambo ni mingi, mambo ni mingi.
Ni
hiyo iko sawa.
Daktari ni hiyo ama ni ingine?
bibi yangu. Sasa imeisha.
Mambo kuna ingine.
Hiyo imeisha. Si ndio ulikuwa unataka kusema?
Watu wangu kulingana
Kuna ingine.
Ulikuwa unadhani ni siri.
Hapana.
Sio siri, sasa nimeitoboa before uitoboe.
Si hiyo pekee.
Ni bibi yangu.
Kulingana na daktari anaongea kuna mambo.
Kuna mambo hapa.
Ni bibi yangu.
Secretary. Secretary, kuna mambo ambayo ni matatu.
What?
Mambo ni matatu. Ya kwanza ni bibi. Ya pili, ya tatu sitataja HK. Nitarudi.
Daktari, mbona usitulie?
Kazi yangu inaendelea aje?
Kazi iko poa kwanza.
Itarudi. Haya. HK, acha tuingie mambo ya nne.
Yes, daktari.
Brenda.
Yes.
Pesa yako imeliwa kuliwa.
Pesa gani?
Pesa ambayo umekuwa ukifanyia kazi.
Naweza leta kiti ya polisi hapa. Niunde ikuwe kubwa.
HK.
Yes, daktari.
Brenda pesa yake ambaye alikuwa anatuma akiwa Canada imeliwa. Na nitamsaidia. Brenda, kesho asubuhi ukiamka, ile makojo ya asubuhi.
Yes, daktari. Yes. Yes.
Sijui kama unanisikiza, inaitwa ali
Nakusikiza.
Mkojo.
ali urine.
Yes.
Utakojolea kwa chupa, sijui kama unanisikia.
Nakusikiza daktari.
Alafu uweke pilipili hiyo mkojo yako,
Yes, daktari. Alafu?
Yes, daktari.
alafu uiekelee pahali.
Yes.
After masaa 24 utaona kitu itaonekana.
Asante daktari, nitafanya hivyo.
Yeah, HK, na nimetoka.
Yes, daktari. Daktari, tujamalizana. Daktari, bado mambo ni mingi.
Nimeenda. Nimesema asubuhi achukue mkojo ile asubuhi ya 6 aweke kwa chupa, alafu aongeze pilipili mahali.
Na aweke pilipili na aweke mahali.
Masaa 24 nitarudi.
HK, hebu pigia mama mkwe. Kuna kitu nataka itokelezee.
Asante.
Yeah, na nimeenda.
Akupigie mama mkwe, unataka kusolve naye mambo ya maid?
Sawa daktari, nashukuru.
Kwani kwenyu mnafundishwa uchawi?
Unataka kusolve naye mambo ya maid?
Kwenyu mnafunzwa uchawi?
We nani?
Nakuulizaje?
Wacha
Relax.
Nakuulizaje?
HK.
Yes.
Nani wewe mzee kipara, hebu kuja hapa.
Unaona huyu jamaa
Leta hiyo kipara yako hapa.
Kipara na nimezaa na wewe.
Leta hiyo kipara yako hapa.
ameniharibia ndoa.
Kipara na nimezaa na wewe.
Sasa niko na watoto because of this idiot.
Leta hiyo kipara yako hapa.
Daktari.
Daktari, tunasimamaliza because of you.
Umerudi?
Nimerudi.
Yes, daktari.
Nilikuwa nimechomoka lakini acha niseme hivi.
HK, HK. Kwa heshima yako tu. Niomba tu nifanye tu kenye naweza fanya tafadhali.
Na sio sahi.
HK.
Tulia. Yes, acha daktari aongee.
Nimerudi tu kitu moja ya mwisho.
Yes, daktari.
Kuna mtu ambaye anakuja saa hii na atasema ukweli.
Anakuja wapi?
Hapa hapa kwa kikao.
Kwangu wewe.
So tukae chini tungoje. Sasa wewe unaenda daktari?
Ndio. Nimerudi nikasema kuna mtu ambaye anakuja.
Wewe kuja kwangu uwanjani.
Alafu ile maneno nimeongea kwa Brenda atimize.
Huu ni nani? HK, who is this? Atoe hiyo kitu tuone sura.
Na kuna mtu ambaye anakuja saa hii.
Babe, who is this? Babe, ni nani amefunga hadi sura?
Brenda. Bro, chukua seat. Naomba ukae. Mpaka hata unashika kichwa.
This is what you've been doing.
Mambo ni mengi.
Bado utashika.
Naomba uketi hapo. Bro, kaa chini.
Hujashika bado. Utashika.
Brenda, I'm really sorry about everything.
Utashika.
A lot is happening.
Hatunashika kichwa kwa sababu yake. Utashika. Bado utashika.
Ulikuwa unajifanya ati wewe ndio sawa, wewe ndio unajua.
Seki. You are my friend. You told me you don't have somebody. Now things are happening. It seems you have someone. Anyways, sitaki kuingilia hapo. Kuna kitu daktari ameacha pending. Vitu ngapi? Mbili. Naomba uketi tumalize.
Na ujaribu. HK.
Yes.
Umesikia? Anatishia bibi yangu. Anatishia bibi yangu.
Ulikuwa wapi
Alipata kama niko vacant ndio maana alinichukua.
Where were you?
Where were you? Stupid lady.
Daktari amesema kuna mtu anakuja. Tutulie tuone huyo mtu ni nani.
Niulize swali HK.
Na jaribu kumguza.
Uliza. Acha nikuwekee mic. Ongea.
Jaribu kumguza.
Mike, HK.
Yes.
Ambia huyu mzee kipara kuja kaa hapa kando yangu.
Mimi sitaki HK muliniita to solve.
Bibi yako anasema ukuje ukae hapa.
Today.
Lakini naona shida inakuwa mingi.
Mimi sio shemeji wako. Sawa?
Yeye ndiye akuje hapa.
Sharon akijaribu kuguza bibi yangu.
Wewe ni shemeji yangu juu ya watoto.